Naam, tunaanza na taarifa zetu kuhusiana na Rais wa Marekani Joe Biden amesema demokrasia inakabiliwa na changamoto endelevu na za kutisha duniani. Amesema hayo katika mkutano kwa njia ya mtandao unaojadili masuala ya demokrasia ulio na wawakilishi kutoka mataifa 100 duniani.
This gathering has been on my mind for a long time for a simple reason.
Mkusanyiko huu umekuwa katika mawazo yangu kwa muda mrefu kwa sababu rahisi tu: kukabiliana na changamoto endelevu na za kutisha za demokrasia, haki za binadamu kwa wote na dunia nzima. Demokrasia inahitaji mabingwa, na nilitaka kuandaa mkutano huu kwa sababu hapa Marekani tunajua kuwa kufufua upya demokrasia yetu na kuimarisha taasisi zetu za kidemokrasia tunahitaji juhudi za mara kwa mara.
Leo Desemba 9 na kesho, rais huyo wa Marekani ni mwenyeji wa mkutano wa demokrasia kwa njia ya mtandao ambao umewaleta pamoja viongozi wa dunia, jamii za kiraia na sekta binafsi ili kukabiliana na utawala wa kimabavu, kupambana na rushwa na kuhamasisha heshima kwa haki za binadamu. Mkutano huo unafanyika huku demokrasia ikiwa imeshuka katika sehemu nyingi za dunia na maswali kuhusu mahali iliposimama Marekani katika demokrasia. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi Patsy Widakuswara kutoka Silver Spring, Maryland.
Jeshi limechukua nchi huko Myanmar. Shambulizi kwa mfumo wa uchaguzi kwa Brazil ambalo limefanywa na rais wake mwenyewe. Kuuawa kwa rais wa Haiti. Mapinduzi kadhaa kwenye bara la Afrika. Haya ni baadhi tu ya mambo ambayo yameshusha demokrasia duniani ambayo yameshuhudiwa mwaka huu wa 2021. Ni mojawapo ambayo yanazungumziwa katika mkutano wa leo kwa njia ya mtandao ambapo Rais wa Marekani Joe Biden ni mwenyeji leo Disemba 9 na kesho tarehe 10.
This is an opportunity for leaders to discuss the challenges and opportunities facing democratic governance and how democracies can deliver for their citizens based on the summit pillars of strengthening democracy, defending against authoritarianism, fighting corruption, and promoting respect for human rights.
Hii ni fursa kwa viongozi kujadili changamoto na fursa ambazo zinazikabili serikali za kidemokrasia na jinsi demokrasia inavyoweza kupatikana kwa raia.
Mkutano ni sehemu ya ahadi ya kampeni ya Biden kuimarisha demokrasia kote duniani na utahudhuriwa na nchi 110.
The mobilization and the awareness
Uhamishaji na kuongeza uelevu wa kulenga mawazo ya pamoja katika masuala haya muhimu ya demokrasia ambayo tayari yamekuwa ni hatua nzuri iliyochukuliwa na utawala.
Xi Jinping na Vladimir Putin hawakukaribishwa. Wakati mkutano sio haukueleza bayana ni kuhusu kuitaka dunia kusimama dhidi ya Russia au China, ni fursa kwa Biden kuhamasisha uungaji mkono dhidi ya kile ambacho tunakiona kama ongezeko la ushawishi wa kimabavu.
Bringing together democracies in many ways a strategy that's designed to draw a line between the United States and its allies and Russia and China, and really to try to call on those states to choose Not surprisingly, it makes them uncomfortable.
Kuzileta pamoja na demokrasia katika njia nyingi ni mkakati ambao umeandaliwa ili kuchora mstari baina Marekani na washirika wake na Russia na China. Kwa kweli ni kujaribu kuzitaka hizo nchi kuchagua kidogo.
States like South Korea, states like Germany, they really do depend on China for their economic prosperity.
Si jambo la kushangaza, haiwafanyi wajisikie vizuri.
Makamu waziri wa mambo ya nje wa China Li Yucheng amesema mkutano utaumiza mshikamano wa ulimwengu.
It divides countries
Unazigawa nchi katika viwango tofauti, vinawataja kama za kidemokrasia au si za kidemokrasia na kuzinyooshea vidole nchi nyingine zenye mifumo ya kidemokrasia.
and point fingers at other countries' democratic systems.
Katika mkutano viongozi watashawishiwa kutangaza nia za dhati mbalimbali za kuimarisha demokrasia, lakini bado haiko bayana iwapo hizi nia zitatakiwa kutekelezwa kwa vitendo. Bado ishara ya thamini za demokrasia ya Kimarekani ndiyo muhimu.
It shows a pretty significant break.
Inaonyesha kuondokana na utawala wa Trump na hilo ni muhimu. Nadhani ni aina ya hatua zitakazofuata ambazo utawala wa Biden umezitangaza. Kwa kweli ni ushahidi wa dhana kuwa zinafanya kazi.
Baadhi yao pia wamehoji iwapo Marekani ina uadilifu kwa mwenyeji wa mkutano kufuatia shambulizi la Januari 6 kwenye jengo la bunge la Marekani lililofanywa na wafuasi wa Donald Trump ambao walikuwa wanataka kushindwa kwa rais wa zamani kubadilishwe. Utawala wa Biden unasema una uwezo wa kukiri kama wana mapungufu na kukabiliana na hilo kwa uwazi, nguvu ya kipekee katika demokrasia ambayo wanatakiwa kuionyesha katika mkutano huu. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na hivi sasa basi tunaungana na mchambuzi wa masuala ya kisiasa Abdullahi Boru kutoka hapa Marekani kwa ajili ya kuangalia kuhusu mkutano huu na yale ambayo yamejadiliwa. Bwana Boru, kwanza kabisa nianze kwa kukuuliza kwamba rais wa Marekani amesema demokrasia inakabiliwa na changamoto, na sijui unadhani mkutano huu una maana gani kwa nchi za Afrika ambazo mara nyingi wakati wa uchaguzi zinakuwa na mivutano?
Shukran.
Dhana kwamba demokrasia ina shida si dhana mpya, ni dhana ambayo imekuwa kwa mwongo mmoja sasa, imekuwa imekita mzizi. Lakini swala ambalo tungependa kulihoji ni kwamba je, kuwepo kwa mkutano huu itasaidia vipi? Ushanifahamu? Kwa hiyo kwangu binafsi sidhani mkutano huu, kando na kwamba ni jambo la nadharia, jambo ambalo litaonyesha kwamba serikali ya Marekani linachukulia suala hili kwa uzito fulani, lakini sidhani kama wana ushawishi wa kutosha, hususan katika bara la Afrika ambapo swala la kubadilishwa kwa serikali kwa kutumia na wanajeshi inazidi kuongezeka kila uchao. Kwa hiyo sidhani kama itachangia, lakini ni hatua chanya katika kuhakikisha kwamba watu watajadiliana. Kauli na vitendo lazima viambatane, ndipo tuweze kutathmini kwa kweli hali hii inaweza kurejeshwa nyuma.
Mkutano unajadili mambo mapana. Baadhi ya nchi za Afrika hazijaalikwa kushiriki kwenye mkutano huu, Tanzania ikiwa mojawapo. Wewe kama mchambuzi wa masuala ya siasa, unadhani ni kwa nini ama nini tathmini yako?
Kwa kweli kuwepo kwa Tanzania kwenye mkutano huu ungekuwa ni jambo nzuri, lakini je, hali hii itaathiri msimamo wa serikali ya Tanzania katika eneo la upembe wa Afrika, Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla? Sidhani. Ingekuwa ni vizuri. Leo ni siku ni mwaka wa 60 tangu Tanzania ijinyakulia uhuru, na Tanzania imekuwa katika mstari wa mbele kuhakikisha kwamba mataifa mengi tu barani Afrika yanakombolewa kutokana na minyororo ya ukoloni na serikali ya Afrika Kusini. Kwa hiyo serikali ya Tanzania imecheza nafasi kubwa kuliko serikali ya Marekani, serikali ya Marekani ambayo wakati huo ilikuwa inaunga mkono serikali ya apartheid. Kwa hiyo nadhani kuna upungufu kati ya vitu ambavyo serikali ya Marekani inajaribu kusema na vitendo ambavyo serikali ya Marekani inachukua. Kwa hiyo sihisi kwamba kimantiki inaweza kubadili msimamo wa serikali ya Tanzania. Serikali ya Tanzania iliwapa wapiganaji katika nchi ya Msumbiji, nchi ya Afrika Kusini, mataifa mengi tu barani, si tu hati za kusafiri, bali nafasi ya kuwafunza na ili waweze kujinyanyua kutokana na minyororo ya ukoloni. Pengine tu swala lingine ambalo ningependa kulitaja ni kwamba je, kama hii ni fursa ya kuonyesha kwamba serikali ya Urusi, serikali ya Uchina kwa upande mmoja, serikali ya Marekani na baadhi ya mataifa na nchi ambazo zimealikwa iko upande mmoja, je, tuzingatie hiyo katika muktadha huu ambapo mataifa mengi yanakabiliana na ugonjwa wa COVID. Taifa gani ndio liko katika mstari wa mbele kupambana na hilo?
Kwa ufupi tu, kumekuwa na mikutano kama hii, lakini inatoa mafunzo gani kwa nchi za Afrika ambazo zina demokrasia changa?
Kwa kweli kwa mataifa ya Afrika hii ni fursa chanya ya kwamba mabadiliko ya kidemokrasia, ya kimaendeleo, ya haki za kibinadamu zinatokana kutoka wananchi na nchi yenyewe. Hali ya kama awali ambapo serikali ya Marekani na serikali ya Ulaya ilikuwa inawapea mataifa haya shida kukuambia nyinyi hamko demokrasia, nyinyi hamlindi haki za kibinadamu. Karne hiyo imepita, muda huo umepita, mataifa ya Afrika ndiyo sasa yaweze kuimarisha hali ya demokrasia na haki za kibinadamu badala ya kushinikizwa na mataifa kutoka nje.
Mkutano bado unaendelea Bwana Boru, hapo kesho tutaendelea kuangalia kwa karibu, na bila shaka basi tutakapokuhitaji tutawasiliana na wewe kwa ajili ya kuchambua zaidi. Shukrani sana kwa nasi siku ya leo.
Asante sana.